Kama Lulu Nyirenda. Nimefika kwenye maonyesho hayo ya 2024 kuja kuonyesha hapa tunasindika unga wa muhogo. Huu ni unga ambao tayari tumeshausindika, ni tayari kwa matumizi. Unga huu una uwezo wa kukoroga uji unakunywa, pia una uwezo ukasonga ugali ukala. Lakini pia tukiachana na hayo mapishi, tuna uwezo wa kutengeneza product nyingi ambazo mnaziona hapa. Tuna uwezo wa kutengeneza biskuti kama mnavyoziona hapa mbele. Tunatengeneza biskuti, tunafunga kwenye vifungashio tofauti tofauti, lakini pia tunatengeneza tambi, ni hizi hapa ambazo zimetokana na huo unga wa muhogo. Pia tunatengeneza biskuti kavu, ni hizi hapa, zote zinatokana na unga wa muhogo. Na tuna uwezo wa kutengeneza bidhaa zaidi ya 300, lakini kwa mimi sasa hivi kwenye kikundi cha Mapinduzi Group tuna mapishi kama 12 hivi ambayo tunatengeneza kutokana na unga wa muhogo. Wateja karibu sana Songea. Kikundi kinatokea halmashauri ya Songea vijijini Peramiho. Kwenye maonyesho na wakaribisheni sana, karibuni.
Jina naitwa Anselma Daudi Haule, natokea halmashauri ya Songea vijijini. Mimi ni mjasiriamali kutoka kijiji cha Mpandangindo, kikundi cha Muungano. Nina bidhaa za unga wa muhogo ambazo ndio hizo. Unga wa
Jina naitwa Graceana Tobias Ntanga, natokea Songea DC, kata ya Mpandangindo. Mimi huwaga nahusika sana kwenye zao la muhogo kama unavyoona unga, lakini nimeshika na mbegu zake hizi. Hizi ni mbegu za muhogo, lakini pia ni msindikaji wa mboga za majani. Kuna mboga za maboga, lakini kuna mboga za kunde, kuna mlenda, kuna kisamvu, lakini na kuna pia mboga za maboga, mbegu za maboga zenyewe ni hizi hapa. Lakini huwa najihusisha na ufugaji wa nyuki kwa sababu ni kile maonyesho nahusika sana kuonyesha hiyo bidhaa ya asali. Hapa leo nimebeba asali ambayo sio chujwa, ni asali ya masega. Unapokula unakula unatafuna mwenyewe, tofauti na ile iliyochujwa. Kwa hiyo hata kwa kufundisha watoto mpaka saa hizi hawawezi kujua watoto wadogo kwamba asali zinatokeaje, lakini utakaponunua hii utaenda kumuonyesha asali ndio zinatokea na kwa hiyo ukienda kumuonyesha anaangalia kwamba kumbe asali zinakaa hivi. Kwa hiyo kama unavyoiona hapa, hii iko na masega yake, kwa hiyo tunatumia kwa kutafuna.